Praise God, children of light. We are back again. We are here again to read about Jesus and his disciples and how he walked with them and how he taught them. How he taught them is how he teaching us today. Ni vizuri unaangalia wakati unapitia mambo magumu, unafanyanga nini wakati unakuanga umefinywa na hali, unapitia mambo magumu. Kuna hii maandiko ya Matthew chapter 14 verse 22, tuanzie hapo. Then Jesus made the disciples get into the boat and go on ahead to the other side of the lake, while he sent the people away. After sending the people away, he went up a hill by himself to pray. When evening came, Jesus was there alone. And by this time the boat was far out in the lake, tossed about by the waves, because the wind was blowing against it. The wind ni mashida ambazo unapitia. The boat ni ile shida uko ndani, na the sea ni hapa duniani ambapo kuna mateso unaweza kuwa unapitia. Hiyo mateso hikuangi ikikufanya uishe, inafanyanga uongezeke. Let me teach you how. Wakati unaona uko ndani ya meli ama boat ya mawimbi, uko na hali ngumu unapitia, do you ever ask yourself if God is really there with you? Unajiulizanga kwani nini Mungu anakufunza wakati uko kwa hiyo meli? Maybe anakufunza kuvumilia, anakufunza kumtegemea, anakufunza ama kuwa na imani na yeye na kumtegemea. Tuendelee hapa 25. Between 3 o'clock, 3 and 6 o'clock in the morning, Jesus came to the disciples walking on the water. Yesu mwenyewe ndo alikuwa anatembea juu ya maji. Leo hii tunaweza tembea juu ya maji? Maji ni matatizo. Unaweza tembea juu ya matatizo ama unazama. Kuna shida inaweza kuja uone hiyo shida uzame badala ya kuona Yesu. Sisi ni wanadamu, tunapitianga mambo mazito. Lakini wakati uko kwa hiyo mawimbi, kwa hiyo maji, wewe inakubeba ama hiyo maji unasimama still? Do you stand still or you are carried away by the waters? When they saw him walking on the water, they were terrified. "It is a ghost," they said, and screamed with fear. Jesus spoke to them at once. "Courage," he said, "it is I. Don't be afraid." Then Peter spoke up, "Lord, if it is really you, order me to come out on the water to you." Peter, ni wewe unaambiwa utoke kwa hiyo meli. Hiyo meli ya kujihurumia, meli ya kuona huwezi toka hapo. Hii hali ambaye niko, hata ni Mungu tu. Mungu anasaidianga mtu ambaye anachukua hatua ya imani. Petero peke yake, au wengine waliogopa. Ukiwa na uoga, na ndio maana maandiko inasema waoga wataenda jehanamu. Ukiwa na uoga huwezi timiza makusudi ya Mungu. Hiyo hali unapitia, toka kwa hiyo meli, fuata sauti. Hii meli utatoka through obedience and courage. Unatokanga kwa sababu ya kutii na ushujaa. Kumbuka pale Joshua aliambiwa na Mungu, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Courage. Ndivyo atakavyoweza kuvukisha wana wa Israeli ng'ambo ile. Lazima ukuwe na courage. Toka kwa hiyo boat, anza kufuata Yesu. Anza kumfuata without fear and doubt. Have courage and faith in God. Focus. Don't focus on the wind. Don't focus on the waves. Don't focus on the mountains ahead of you. Just focus in Jesus. He's telling you to come. Come. Let us continue. "Come," answered Jesus.
So Peter got out of the boat. He got out of the boat and started walking on the water to Jesus. But when he noticed the strong wind, he was afraid and started to sink down in the water. "Save me, Lord," he cried. Kuna mahali unafikanga unaona hapa siwezi tembea hata kama niko imani. Lazima uone kile Mungu anaona ndani yako. Anaona shujaa kwa imani. Mungu kuna vile anakuona kuliko vile unajiona. Matatizo, iwe ni rent, iwe ni school fees, iwe ni bwana anakusumbua, iwe ni magonjwa makali. Hiyo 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 mawimbi, Yesu ako hapo na wewe. Anataka tu umwamini, umsikize. Kama amekuambia atakuponya, ndivyo kutaenda. Kama anasema anakujibu kwa wakati wake, just be patient. Ni nini Mungu anakufunza kwa hiyo hali, kwa hiyo boat, kwa hiyo meli? Ni nini Mungu anakufunza? At once Jesus reached out and grabbed hold of him and said, "What little faith you have, why did you doubt?" Kumaanisha si hati hakuwa na imani, alikuwa nayo lakini kidogo. Si unaona hapa anamwambia, "What little faith you have." He had a little faith. Not that he didn't have faith. He had faith, but he had little faith. And he doubted. Wakati una doubt, unakuwa na shaka. Kama Mungu amekuambia, nitakuja, nitakubariki. Just believe and stick to his promises. He ndericũkagwo. He does not change. He's unchangeable God. He does not change. If he said you will get married, you will get married at the right time. Just wait upon the Lord. Even if they question you, why are you not married? Why are you not giving birth? Why are you a barren? In that wind, in that situation, in that wave, in that boat, come out of it. Come out of it. Hear the voice of the Lord. He's telling you, come. Come to me who are heavy burdened, and I'll give you rest. In the book of Matthew 11:28. Just stick on the promises. What God is telling you matters more than what people say or what you think. Your opinion doesn't matter. People's opinion will not matter. Only Jesus is the answer to the situation, to the wind, to the waves. Just focus on Jesus. It doesn't matter you are barren. It doesn't matter you are broke. It doesn't matter your poverty. It doesn't matter you are coming to the background of poverty. It doesn't matter which background you are coming from. But know that there is that background that is the cornerstone of our lives, who is King Jesus. He's telling you to come and that burden will be loosed in Jesus' name. 32. They both got into the boat and the wind died down. Then the disciples in the boat worshipped Jesus. "Truly, you are the Son of God," they exclaimed. In this situation, you have to know God. Believe. God is telling you to believe and to trust in his name. If he said he will save you, he will hold you with his right hand. He said he will never leave you nor forsake you, and he'll never put you to shame. Just believe. He said that atakuokoa, mkono wake sio mfupi, atakuokoa. Kila anataka ni believe. Just believe in every situation. Kwa hiyo meli, in the boat that you are in right now, God is telling you to come out. Come out of that boat and follow Jesus. God is going to bless you. Be blessed.